Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni haki ya tatu inayoshirikisha kati ya mke na mume, nayo athiqatu lmutabadalatu bainahuma, thiqa ambayo inashare, inabadilishana kati yao. Na thiqa ni neno ambalo lina maana ya ukweli wa dhati kabisa wa ndani, ndio inaitwa thiqa. Inakwenda kufanana na amana, lakini amana ni khas, ni am, lakini hii thiqa ni khas, yani kitu ambacho kiko ndani, ukweli wa wawili. Ukiambiwa hadha rajulun thiqa, huyu mtu ni thiqa, ni kwamba ni mkweli wa dhati ya ndani kabisa. Ni mtu mkweli. Bihaithu yakunu kullu minhuma wathiqan fil akhar wala yukhamiruhu adna shakki fi sidqihi wa nusuhihi wa ikhlasihi. Anasema ni kuwa kila mmoja miongoni mwao ni mkweli wa dhati kwa mwenziwe, haingii hata shaka ndogo katika ule ukweli wake na nasaha yake na ikhlasu yake kwa mwenziwe. Hakuna, yani huwezi ukasema kwamba huyu ananiendea kinyume. Hii ndio maana thiqa. Na hilo ni kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu, udugu huu huwe wa dhati. Suratul Hujurati aya nambari 10. Wa kauli Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mmoja wenu mpaka ampendelee mwenziwe kile ambacho chapendwa na nafsi yake. Warabitatu zawjia, na ule mfungamano wa kindoa kati ya mume na mke, la tazidu ukhuwata limani illa tawthiqan wa tawkidan wa taqwiya, hauzidishi katika ule udugu wa kiimani ila unaongeza ukweli na msisitizo na nguvu. Yani ile imani ya kuamini kidugu, sisi wote ni ndugu, ile ni imani ambayo ipo, lakini katika ndoa kuna kitu kinaitwa tawthiqan wa tawkid wa taqwiya, inaongezeka ile imani ya kumpenda yule mwenza wako, kwa sababu ule udugu wa kiimani ukiingiwa na ndoa, basi habari zinakuwa ni kubwa kwelikweli. Wabidhalika, na kwa hilo, yashuru kullu min azawjaini, anahisi kila mmoja miongoni mwa mke na mume, annahu huwa ainul akhar, kwamba yeye ndiyo jicho la mwenzake au ndiyo msaada wa mwenziwe, wa dhatuhu, na ndio dhati yake, yani ule mwili wake anaufanya ndio mwili wa mwenza wake, yani ni kitu kimoja. Hawa watu hawafanyiani khiana, ni wakweli katika penzi lao. Wa kaifa la yathiqu linsanu fi nafsihi wala yansahu laha, kwa nini asiwe mwanaume huyu mkweli yeye mwenyewe katika nafsi yake, na kwa nini asiwe mnasihi wa mkewe au kuinasihi nafsi yake pia? Au kaifa yaghushu almar'u nafsahu wa yakhda'uha, na vipi mtu anaifanyia ghushi nafsi yake mwenyewe na anaihadaa. Kwa hiyo Muislamu atakiwa awe mkweli katika jambo hili la ndoa, na hasa kwa mkewe, kwa sababu hawa watu wana mengi, wana siri nyingi, lazima wawe kitu kimoja na ifike mahala wawe wakweli katika maisha yao, ili wasiendeane kinyume wakaharibu maisha hayo ya ndoa, lakini na maisha ya akhera vile vile. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.